Mungu kwetu kimbilio na nguvu, msaada wakati wa mateso. Ijapo tetemeka milima, yeye ndiye kimbilio letu. Hata nchi ijapobadilika, kamwe sisi hatutaogopa.
Ninapenda nikuabudu Yesu. Siku zote nikuabudu wewe. Mwambie Bwana siku zote. Mungu anatamani kuona moyo wako ndani, moyo wa bubujiko la kweli. Unatamani kumwona Mungu kwenye maisha yako. Mwambie natamani kukuona wewe. Maanisha kweli ninatamani nikuabudu. Katika kuabudu kuna kitu. Ndipo Mungu anashuka na kuitenda kazi yake. Mungu anaketi mahali palipo sifa na maabudu. Yeye peke yake anaweza kufanya. Mahali ambapo hawezi kufikiria yeye anatenda. Nikuabudu Yewe. Siku zote. Nikuabudu Yewe.
Yesu Kristo kwenye hii mission yake alitaka kwenda nao. Maandiko yanasema akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Yesu Kristo anawatuma watu wawili wawili. Tulijifunza kitu cha teamwork wakati wa ile somo la kwanza la Sunday School kwamba unamhitaji mwenzako katika utumishi tunaofanya, maisha tunayoishi. Hauwezi ukafanya kitu peke yako, unahitaji mtu wa kuweza kwenda naye. Hata ungekuwa na upako mkubwa kiasi gani, unahitaji watu wa kuweza kusimama na wewe, kwa sababu wanadamu tuna mambo mengi. Unaweza ukaona wewe ni moja, mwenzako anaona ni mbili. Katika kuchakata macho, kutazama iko kitu, mtasaidiana na mtapata picha iliyo nzuri. Lakini hapa ninachotaka nikuonyeshe ni kitu gani? Maandiko yanasema akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali Yesu Kristo alikuwa amekusudia kwenda. Alikuwa amekusudia kwenda kwenye miji kadhaa. Lakini hapa Yesu Kristo anawaagiza hawa watu wawili wawili. Inamaanisha hii miji ambayo Yesu Kristo alikuwa amekusudia kwenda ilikuwa ni 41. Ukijumlisha 42, 82 gawanya kwa 10, gawanya kwa 2 utapata timu ya watu 41. Kwa hiyo inamaanisha kulikuwa kuna miji 41 ambayo Yesu Kristo anataka kuifikia. Sasa hapa anachokisema, akawatuma waende wamtangulie kwenda kila eneo ambako yeye Kristo alikuwa amekusudia kwenda. Kuna mtu ambaye Mungu anamtuma katika mji wako, anamtuma katika maisha yako. Amekuja ili aweze kuleta neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe amelikusudia liweze kukufikia katika maisha yako. Hapa anaposema yeye mwenyewe alikuwa amekusudia kwenda, inamaanisha uwepo wa wale watu katika yale maeneo ni uwepo wa Yesu Kristo katika yale maeneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu anapowatuma kwenda ni kama balozi wa nchi. Tukiwa tuna balozi wa nchi ya Marekani hapa Tanzania, inamaanisha tuna rais wa Marekani hapa Tanzania. Na kama tuna rais wa Marekani hapa Tanzania, tuwe na uhakika ya kwamba chochote tutakachomtendea yule bwana, tumemtendea rais wa Marekani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama tukimkataa, inamaanisha tumemkataa rais wa Marekani. Kama tukimpokea, tumempokea rais wa Marekani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo anawatuma hawa watu, lakini Mungu alikuja kunifundisha mtego wa ajabu sana ambao wanadamu tumeufungwa macho yetu na tunashindwa kukiona hiki kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anasema hivi, mstari ule wa pili, akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Anawaambia wakina nani? Wale anaowatuma. Kuna assignment ambayo Mungu anaiweka kwa kila mtu aliyemwita kazini. Na moja ya kazi ambayo Mungu anatupa, Yesu Kristo anawapa hawa watu, anawaambia mavuno ni mengi huko mnakoenda, lakini watendakazi ni wachache. Lakini anawaambia hawa watu wanaowatuma ya kwamba ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni nini? Kuna kazi ambayo Mungu anawapa aliyowatuma, lakini hapa chini tutaona iko kazi ambayo Mungu anawapa wale ambao wanatakiwa wapokee kile ambacho Yesu amekiagiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema hapa mstari wa 3, enendeni angalieni, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Katika wito tulioitiwa, ndugu yangu, tumetumwa kama kondoo kati ya nini? Kati ya mbwa mwitu. Yaani kama mimi ni kondoo alafu nimetumwa katikati ya mbwa mwitu, inamaanisha mbwa mwitu wanakuona wewe ni kitoweo. Hebu sema kitoweo. Yaani wakikutazama wanakuona wewe ni nyama, alafu wanasema kwamba tulikuwa tunasubiri kwa hamu, tuna njaa, tumle huyu jamaa, sasa amekuja katikati yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kwa jinsi watakavyokushambulia mpaka wao wenyewe wanaweza wakawa wanang'atana kwa meno. Kwa sababu gani? Kuna kitoweo kimekaa katikati yao, nani akipate? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika wito huu tulioitiwa, japo hii si kitu ambayo nataka tukalie sana hapa. Katika wito tulioitiwa, huduma ambayo Mungu kaiweka ndani yako, anataka uione jinsi ilivyo ya thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kama vile ambavyo mbwa mwitu wanaona nyama ya kondoo kuwa ni ya thamani, ndivyo ambavyo shetani anavyokutazama anakuona kuwa ni wa thamani. Sasa sikia hapa kitu cha ajabu hiki. Yesu anawaambia hawa watu, msichukue kitu chochote. Anawataka waende kule ambako kawatuma wakiwa kama jinsi walivyo. Hebu sema kama nilivyo. Yaani Mungu anapokuita Brother Mose hakubadilishi rangi yako, kwamba tunamuona tunamjua Mose kwamba ni mweusi, alafu Mungu kakuita anabadilisha rangi yako, anakufanya kuwa mweupe. Macho yako yanakuwa kama ya Mungu, yanatoa moto. Pua zako zinakuwa zinatoa miale ya moto. Unakuwa una upako wa hatari, watu wakikuona wanasema amekuja kweli mtumishi wa Mungu. Yesu Kristo anawaambia nendeni kama jinsi mlivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Sasa hapa anaposema msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, tafsiri inayotaka tuipate ni nini? Ni kwamba hawa watu wanapokuja katika maisha yako, mara nyingi wanakuja wakiwa watu wa kawaida kabisa. Mungu anaweza akamuinua mtoto wako. Kwa mfano, nimelelewa na mama yangu hapa, si ndio? Sasa Mungu anaweza akaniinua mimi katika familia yao ili tu niweze kuleta kitu cha tofauti katika familia. Lakini mama akiniangalia anasema, huyu Nyeru tunamfahamu, na kwa sababu tunamfahamu haiwezekani hiki kitu kikatokea kupitia yeye. Huyu ni wa kawaida, ni mtoto wetu kama walivyo watoto wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio picha ambayo Yesu Kristo anataka uanze kuiona. Mungu anapomtuma mtumishi wake anaweza akamleta kama jinsi alivyo, ukamwangalia ukamwona. Tena kwa bahati mbaya wengine wanakuja mbele zako wakiwa ni maskini, hawana kitu. Ndio maana anasema msichukue kitu chochote kile, msichukue fedha. Anaposema msichukue mfuko, inamaanisha nendeni mkiwa hamna hata fedha. Mungu akikuita usiangalie una nini mfukoni mwako. Mungu aliyekuwekea kitu ndani yako, kuna mazingira kayaandaa kwa ajili ya utumishi ulionao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, nendeni kama jinsi ilivyo. Ni mtihani ambao anauweka kule wanakoenda. Angalia mstari unaofuata, anasema hivi, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Sawa? Mstari wa 6 anasema, na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, mstari huo wa 8, mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, vileni vyakula vyao, vileni vyakula viwekavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, ametumwa mtumishi wa Mungu kuja katika maisha yako, na ndivyo ambavyo Mungu na wewe anakutuma kwenda kwenye maisha ya mtu mwingine. Nakufundisha hapa, na kufundisha wewe kama mwanafunzi, lakini nakufundisha na wewe kama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anachotaka tukione ni kitu gani? Anasema hivi, mtakapoenda huko katika hizo nyumba, semeni amani na iwe kwenu. Alafu akiwepo mtu wa amani, amani itamkalia. Huyu mtu wa amani ni wa namna gani? Ni yule mtu ambaye atakubali kuwapokea. Na ndio maana anasema hivi kwamba kwenye ule mstari wa 8, na mji wote mtakaoingia wakiwakaribisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa kumbuka, huyu mtu ametumwa, amekuja kwako, katembea kutoka mbali, miguu yake imejaa vumbi, amekuja akiwa haeleweki, alafu amekuja amekwambia, Bwana, nimekuja hapa mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia nahitaji kulala hapa kwako kwa ajili ya kufanya kazi ya utumishi katika hili eneo. Na Yesu atusaidie sana. Nikatoa mfano huu mahali fulani. Kwanza kupokea, wamekuja wanaume wawili wa nguvu. Kuna watu wanajua kula msosi. Na Yesu atusaidie sana. Sasa unapiga hesabu unasema kaunga kaliko baki humu ndani. Alafu haya manjemba sijui jinsi yanavyokula. Alafu yananiambia amekuja hapa yanataka yafanye huduma. Ukifikiria unasema yanataka yapumzikie watu hawa. Na Yesu atusaidie sana. Mungu akusaidie kuelewa hii picha. Sasa wakati wao unawatafakari kwa jinsi ambavyo wanaonekana kwa macho ya nje, ukiwaona kama ni mzigo katika maisha yako, ndipo maandiko yanaposema ya kwamba akiwako mwana wa amani, basi hiyo amani yenu itamkalia. Inamaanisha tumepiga hodi, tumekuja kwenye maisha yako friend. Nimekuja pastor kwenye maisha yako. Unaangalia unasema da, ndo pastor anakuja sijagonga chai nyumbani, anakuja anamwambia aisee, njaa inaniuma, naweza nikapata miogo hapa. Moyoni unasema ah, pastor naye anajua kutupumzikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wakati unaniangalia kama tu mchungaji nimekuja kukupumzikia, kumbe kuna special package ambayo Yesu Kristo ameiweka ndani yangu kwa ajili ya breakthrough ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa kuangalia na wewe na maono ulionayo, unasema mimi nataka leo niuze nipate shilingi 10,000. Nikimpa pasta miogo 6 nitapata shilingi ngapi? Unaona ile hela itapungua. Naambia kwa kweli pasta, kwa leo utanisamehe. Leo pita hivi. Hebu jaribu kwenda kwa mtumishi fulani naye anakaanga miogo pale. Nitatoka nitaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nitakapofika pale, maandiko yanasemaje? Yule atakayewapokea kwa jinsi mlivyoenda, atakayewapokea. Sikiliza mstari anaposema, waponyeni wagonjwa waliomo katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa habari ya uponyaji wa maisha yako, chanzo kikubwa cha uponyaji katika familia yako, katika jambo lolote linalokusumbua, kimebebwa na watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Na mimi najivunia kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo wakati anawatuma hao watu kwenda, hakukaa kikao na wale ambao wanaenda kuwapokea ili awaandae kuambia ya kwamba kuna watu nimewatuma kuja huko kwenu, wana majibu ya uponyaji wa maisha yako. Kwa hiyo wakija hawa watu wapokee. Yesu anawaambia niye nendeni hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu na sisi tunatoka tunakuja kama jinsi tulivyo. Sasa ni Maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mtihani ambao Mungu ameuweka katika maisha ya wanadamu. Unapokeaje kila ambacho huyu mtu amekuja nacho? Maandiko yanasema wakiwapokea. Tena anaanza anasema kuleni vya kwenu. Jamani wachungaji, tumeruhusiwa kula vya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo ndo raha ya kuwa mchungaji. Kula nini? Kula vya kwenu. Brother, natakiwa kula hela yako bwana. Ule mshahara ukiupata ule hutakiwi kupotea nao. Unatakiwa kujua mchungaji anatakiwa kula. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni ngumu kufundisha kitu kama hiki, unasema pastor anaanza kutaka, anataka pesa. Ngoja nikwambie. Maandiko yanasema ukijua kweli itakuweka huru. Na kama nikifunga hii kweli kwako, utaendelea kubaki na matatizo kwenye maisha yako, wakati majibu ya maisha yako yako kwa mchungaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mpaka nafikia kukufundisha hili, nilifundisha hili somo sehemu fulani. Nilikuwa na mtumishi mmoja nikamwambia somo kama hili hata mimi siwezi kufundisha kanisani kwangu. Kwa sababu nikifundisha watu wataanza kusema pastor anataka hela. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa Yesu anapowaambia kwamba mkisha kula hivyo vya kwao, kaeni katika hiyo nyumba, msihamehame. Ngoja nikwambie, Mungu akanifundisha kitu juzi usiku. Wakati Jumapili tumetoka hapa, Mungu akanisaidia nikapata kahela fulani, nikala kahela kwa mtumishi mmoja. Nimeondoka na mambo yangu, kaambia Bwana akubariki, tumeomba, tunamshukuru Mungu, nimeondoka zangu. Sasa sikia, nikaja kuelewa maana Mungu anaposema kaeni katika hiyo nyumba wala msihamehame. Ngoja nikwambie, pastor akila kitu chako, moyo wake automatically unakaa katika hiyo nyumba. Usiku nimelala saa 10, ghafla naamka nikiwa naomba na nena, afu nalitaja jina la huyo mtu. Na matatizo yangu ya kutosha, ningekuwa nimeamka na kuanza kuyaombea. Lakini ghafla pasipo mimi kupenda wala kupanga, nikajikuta naamka naanza kuomba, nataja jina la huyo mtu kutoka katika usingizi. Alafu Mungu akaniambia, wafundishe watu kanuni ya Mungu haibadiliki. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Inamaanisha kwa kadri unavyoenda kupanda kwa mtumishi wa Mungu ndivyo ambavyo moyo wake atake asitake utakaa. Wakati mwingine ananena kwa lugha, anajua anajinenea yeye, kumbe ananena na kuombea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliponifundisha hii kitu nikasema sasa nitaenda kufundisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitaenda kufundisha kwa sababu gani? Tunataka Mungu atufungue kutoka kwenye hivi vifungo, na watu wanaokuja kutuachilia, kutufungua kwenye hivyo vifungo ndio hao ambao Mungu kawaweka mbele yako. Ungetamani kumwona mchungaji anakuja anapaki hapa ndege. Nimekuja mchungaji, nimependeza, wametugonga virungu huko tulikoenda, wanasema anzeni kuvaa vizuri, vaa suti. Nasema hapa nilipo nasikia joto, lakini si sheria bila shuruti. Bwana Yesu tusaidie sana. Lakini kwa nini wanatuambia hivyo? Kwa sababu heshima uliyoibeba ni kubwa. Sasa ukienda kirahisi unaweza ukamsababisha mtu mwingine akakosea, akapishana na muujiza wake. Akikuangalia anasema, pastor mwenyewe pastor gani huyo amevaa kinguo cha namna gani kile, na vile vikadeti vyangu vimepauka vile, mimi navigongaga tunaona fresh tu, kwani tatizo liko wapi? Lakini wakati Mungu ananifundisha hili somo, nikaja nikaelewa kwamba kumbe unaweza ukagharimu maisha ya mtu pasipo kujua. Mtu anaweza akakukataa kutokana na jinsi ulivyoenda. Lakini nikawa najiuliza, kwa nini Yesu uliwatuma waende kwa staili hii? Mungu anatafuta moyo wa mtu mnyenyekevu. Kama kuna kamba ya kuzimu imenikamata, unavutwa taratibu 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 taratibu. Ghafla watu wanashangaa uharibifu umeingia, lakini kumbe kulikuwa kuna kamba imefungwa kwa siri. Ni nani azijuae? Nani azionaye hizi kamba? Ni Mungu mwenyewe anayeweza kuona ya roho, ndiye ambaye anaweza kujua. Yesu tusaidie sana. Kweli nikwambie mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema wakati unapoona kuna amani ndipo uharibifu unapokuja. Maana yake ni nini basi? Wakati unajiona umekaa, umestarehe, una furaha, angalieni nyinyi mlioko kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalieni sana. Nilikuwa naongea na watu fulani, nikawa naambia mtu mmoja alikuwa anaambiwa na mke wake, hivi unaniombeaga kweli? Sasa jamaa akiona mke wake alivyo na upako vile, sasa huyu unamwombea nini? Anakuwa anaombea wengine, anaombea wengine. Hivi.
Unaniombeaga kweli wewe? Mambo alipokuja kutokea anakuja kushangaa. Ndio anakumbuka, oh, hivi alikuwa ananiuliza hivi unaniombeaga kweli? Lakini kweli nilikuwa simuombei. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unatazama kwa macho ya nyama, hutazami kwa macho ya roho. Na kwa sababu hiyo shetani akawa akifunga kamba, anavuta taratibu. Unakuja kushtukia mtu amekatika. Sasa ni neema ya Mungu uje ujue baadaye akufunulie. Lakini mpaka nakupa ushuhuda huu, huyu mtu, huyu mchawi, huyu kijana mchawi alikutana na nguvu ya Mungu sehemu, na ndipo akaanza kutubu na kuanza kuongea kwamba nilimuua shangazi yangu fulani, na nilimuua ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza kumuua. Inamaanisha katika uchawi wake aliwaua wengi kwa namna hiyo. Nani ajuaye? Wewe unajua kama una mko wako mchawi? Nani ajuaye? Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa viko vita vya roho vinavyopigana katika ulimwengu wa roho. Ndivyo tunavyomhitaji Mungu akatutoe katika hizo kamba. Ndivyo tunavyomhitaji Mungu atutoe kwenye hivyo vifungo. Ndivyo tunavyomhitaji Mungu arejeshe vyovyote vilivyoibiwa. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anaenda kufanya katika maisha yetu, anaenda kufanya kwa kila mmoja. Lakini sikia, Mungu anautafuta moyo wa unyenyekevu.